Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamis, wiki ya tatu ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha nabii Yeremia, sura ile ya 7 mstari wa 23 hadi wa 28, na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka, sura ile ya 11 mstari wa 14 hadi ule wa 23. Tafakari yetu inatualika kuyatafakari maneno haya na ukweli huu kwamba binadamu hawezi akashinda vita na Mungu. Ushindi ni kuishi kwa ajili yake na yeye tu, yaani kujisalimisha. Tunapojisalimisha ndipo tunapoishi na ndipo tunapofunuliwa mambo mengi katika maisha yetu, hasa yale ambayo hatuyafahamu sawa sawa. Somo letu la kwanza, Nabii Yeremia analalamika, anawapa angalizo wana wa Israeli kwa sababu hawakutaka kuwasikia manabii wala neno lolote kuhusu Mungu. Walikuwa wanajiendea wenyewe kadri ya ufahamu wao, na kutokana na hili walikuwa na mioyo migumu na walikuwa wanashindwa hasa pale wanapovamiwa na watesi wao. Kwa hiyo hawakupata ushindi wowote. Mara zote wanapozidi kuwa mbali na Mungu ndivyo walivyokuwa wanapoteza ule uaminifu na kuwa karibu na Mungu, na Mungu aliwaacha. Katika somo la Injili tunaona wazo hilo hilo. Sasa hapa kuna uwepo wa Mungu Yesu Kristo, na Yesu Kristo analitakatifuza hekalu katika maana ya kwamba hekalu ni makazi ya Roho Mtakatifu. Mwili wa binadamu ni makazi ya Roho Mtakatifu, anawatoa watu mapepo wachafu. Na hili analisema Mtume Paulo ule waraka wake wa kwanza mstari ule wa 6 ya sura ile 6 mstari ule wa 19 kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kujisalimisha ni nini? Kujisalimisha ni kutambua pamoja na unayefahamu, pamoja na ufahamu uliokuwa nao, lakini kuna mambo katika maisha yako yanatokea haujui. Mara nyingi unaachwa katika sintofahamu, na katika sintofahamu hizo katika maisha sio kushindana na Mungu. Kwa mfano, yawezekana kuna mambo yanatokea katika maisha yako haujui mwanzo wala mwisho wake, na mara nyingi tunabaki kusema hivi, kwa nini Mungu unayaruhusu ya kwangu? Je, ulitaka ayaruhusu kwa nani? Kwa sababu kupitia majaribu katika maisha ndiyo tunapokuwa kiimani, mwili na roho. Kwa sababu maisha ya binadamu ukiangalia katika ujumla wake yanapita katika mambo makuu matatu, na ni ukweli ambao hauwezi ukaupinga. Kwanza, maisha ni jukumu la muda mfupi. Maisha ya binadamu yote hapa duniani ni jukumu la muda mfupi, kwa sababu hapa tutakaa milele, tunapita. Huo ni ukweli wa kwanza. Ukweli wa pili, maisha ya binadamu ni dhamana, kwa sababu hapa duniani una dhamana hiyo, una kazi ya kufanya, una wajibu wa kufanya, una sadaka au deni la kulipa, na deni hilo ni majitoleo aliyotolea Yesu kwa ajili ya wokovu wako. Deni la kulipa, kuwa mwema zaidi hapa duniani ili uendelee kupunguza mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ni ukweli ambao hauwezi kuupinga. Na ya tatu, maisha ni jaribu. Unapoishi hapa duniani utajaribiwa. Kile ulichochagua kuishi, iwe sakramenti ya ndoa, iwe maisha ya wakfu, maisha yote ile utajaribiwa katika hayo uliochagua, kwa sababu ili dhahabu ijulikane kuwa dhahabu au dhahabu Inaonekana kuwa dhahabu mpaka pale utapoona sura yako kwenye dhahabu. Hiyo inaonyesha dhahabu hiyo imeiva. Kwa hiyo ni majaribu, utapitishwa kwenye moto mkali hapa duniani, utoe ushuhuda. Kwa hiyo kujisalimisha ili kujua fumbo hili sio kushindana na Mungu, sio kumwambia Mungu kwa nini unaruhusu haya yatokee kwangu. Ni kujisalimisha katika maana ya kwamba pamoja unayoyafahamu wewe sio chochote, unahitaji neema na baraka za Mungu katika mahitaji yako, katika maisha yako. Kuna kipindi unahitaji nguvu ya pekee na neema za pekee za Mungu, the will power of God, ili kushinda jaribu hilo, ili kushinda hali hiyo. Kwa hiyo mwaliko wa Yeremia anachotaka kuambia wana wa Israeli kwamba wasipojisalimisha kwake Mungu hawatashinda, hawataweza chochote, ila wanapozidi kushindana naye ndipo Mungu anapokuwa mbali nao. Katika somo la Injili tunamwona Yesu. Yesu anakuja anaotesha ufalme wa Mungu hapa duniani. Na moja, ukiangalia mambo makuu aliyofanya Yesu katika ile miaka yake ya mwisho, la kwanza aliwatangazia watu toba. Tukisoma mwinjili Marko ile sura ile ya kwanza mstari wa 15, sema tubuni na kuamini Injili, ufalme wa Mungu umekaribia. Tutubu kuamini Injili ili tuweze tukaurithi ufalme. Ya pili, aliwaandaa wale wa kubeba kauli mbiu hiyo, aliwachagua mitume. Na tunasoma mwinjili Marko ile sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 20, aliwaandaa watu wa kubeba hiyo legacy mpaka leo. Na tatu, alilisafisha hekalu. Kusoma Yohana ile sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 20 na kitu, alipoingia hekaluni akatawanya kila kitu na kulisafisha, anasema msifanye nyumba ya baba yangu kwani pango la wanyang'anyi. Lakini watu walifikiri anaongelea kuhusu jengo, lakini aliongelea kuhusu mwili wake, mwili wa kwake, yani kanisa, lakini zaidi ni miili yetu sisi, kulisafisha hekalu hilo. Na hiki ndicho anachoongea Mtume Paulo kwenye waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ile ya 6 mstari ule wa 19 hadi wa 20. Kwa hiyo hiki ndicho Yesu alichokuja na alichokifanya leo Yesu kwenye somo la Injili ni ili tendo la tatu nilosema katika yale mambo makuu matatu Kristo aliyekuja kuyafanya hapa duniani. Sasa tunaposema kujisalimisha, tusema ni kujiachia kwake, kumruhusu Mungu afanye hata kama pale hatujui, na mifano iko mingi. Kwa mfano tukisoma mwinjili Luka sura ile ya 5 mstari wa 5, hasa pale tunaona Mtume Petro pamoja na uzoefu wake kama mvuvi, lakini kuna siku alitoka kapa usiku mzima. Baadaye Yesu anaingia, anamwambia kulikoni, alipokuta wanaosha nyavu zao kwa sababu hawakupata chochote. Yesu anakuja, yani mchana kabisa, anamwambia nenda katwike tena hizo nyavu. Hapa Petro anasita, sema Bwana mkubwa, tumefanya kazi hii usiku kucha tujapata kitu. Yani anatoa mang'amuzi yake, lakini kwa vile umesema nitazitupa nyavu. Maana yake nini? Petro anajisalimisha licha ufahamu wake kama mvuvi, salimisha. Mama Bikira Maria ni mfano, anakubali mapenzi ya Mungu kuchukua mimba ile hali hamjui mume ni nani, anaingia kwenye riski kubwa, lakini hapa anajisalimisha nje ya ufahamu. Yusufu anaambia mbebe mama Bikira Maria hata kama hujui chochote. Yusufu anakubali kuingia riski, anajisalimisha. Ibrahimu anaambiwa toka katika nchi hiyo uliyoizoea, nenda nchi nyingine, eneo lingine. Anajisalimisha kwa imani. Kwa hiyo kujisalimisha kuna tendo la imani. La pili, kujisalimisha ni utii. Usipotii hauwezi ukajisalimisha. Unatii hata yale ambayo haujui sawa sawa, utii. Na wengi tunashindwa kujisalimisha kwa sababu tunakosa utii ndani mwetu. Hauwezi ukasema Na imani na Mungu, wakati mwingine una imani lakini hautii. Utii na imani haviachani. Lakini zaidi kuna mambo ambayo yanatufanya tushindwe kujisalimisha kwake. Mali na utajiri, fedha. Wakati mwingine tunaamini kadri tunapopata utajiri na fedha ndipo tutakuwa na furaha zaidi, na tunaona hili mawazo ya kibinadamu sasa, na hasa ukisoma Injili Luka ile sura 12 mstari wa 20 na 21, yule mtu alikuwa mkulima, amelima na akavuna sana, akasema, nafsi yangu safurahi kula, unywe, ustarehe. Akaambiwa ni mpumbavu, usikuni itachukua uhai wako. Ni mpumbavu anayejisalimisha katika vitu vya leo na kesho bila kujua makuu ya Mungu mbele ya maisha yake ni mpumbavu, kwa sababu bado hajamfahamu, bado hajafungua uwepo wake. Je, kujisalimisha ni upumbavu? Hapana. Wakati mwingine tunapojisalimisha ndipo tunapofunguliwa uwezo mkubwa sana wa kuelewa mambo makuu ya Mungu, kwa sababu unaenda zaidi ya kile unachokifahamu, zaidi ya kile, kwa sababu unazidi kutafuta uwepo wa Mungu katika maisha yako kila siku. Na hapa ndipo Mtume Paulo anasema kujisalimisha ni kubali kufa kila siku ili uendelee kupata uhai kila siku. Tunaposoma barua ya kwanza ile ya Mtume Paulo kwa Korinto ya sura ile ya 15 mstari wa 3. Yaani kujisalimisha ni sana kufa kila siku ili kupata uhai kila siku. Na mfano mzuri wa kujisalimisha ni Yesu Kristo mwenyewe. Kumbuka wakati akiwa katika ile agony, wakati anataka yani kupokea msalaba, anaonja kabisa uchungu, anasema Bwana, ingekuwa tu ni kwa ajili ya mapenzi yangu haya, hiki kikombe niepushe, lakini kwa vile mapenzi yako wewe yatimize, nitakipokea. Kwa hiyo kujisalimisha wakati mwingine ni kukubali mapenzi na utukufu wa Mungu, hata kama katika hali na njia ile kuna uchungu, kuna mateso. Yaani inafika kipindi, kwa mfano, unasema kabisa, pamoja na hii hali naumwa, pamoja na ile ambayo silifahamu na mateso ya ugonjwa, lakini kama kupitia mateso haya nitatimiza matakwa yako Mungu na utukufu wako, basi nipitishe katika moto huu, nipitishe katika mateso haya. Kufikia hali hii, wapendwa, si rahisi, ni mazoezi ya kila siku, na tunasema kujisalimisha sio tendo la siku moja, ni zoezi la kila siku katika maisha yako, sio siku moja. Kwa sababu gani? Sadaka yetu tunayoitoa sio sadaka ambayo ni mfu au imetulia, ni sadaka ambayo hata ukiweka kwenye altare, unataka kuchukua kisu hivi, inatembea. Ni sadaka inayotembea, ni sadaka ambayo inaonja uchungu, haikai mahali pamoja, inahangaika. Kwa hiyo kujisalimisha sio tendo la siku moja. Kuna wenye neema na baraka mara moja inatosha, lakini kuna wengine inabidi kujisalimisha kila siku. Hata kwa siku moja uweze kujisalimisha zaidi ya mara 50, kwa sababu sadaka yetu hii inatembea. Na mfano ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa ndugu yangu, ukishindana na vita na Mungu hautashinda hata siku moja, lakini ushindi ni pale tunapoishi kwa ajili yake na ni yeye tu katika maisha yetu, na hasa katika tendo la kujisalimisha. Kujisalimisha is not an option, ila katika, yani ni tendo ambalo ni lazima, ni lazima ili kufanikiwa. Na kujisalimisha manake ni kusema ndio kila siku ya maisha yetu, hata kama tunaonja ugumu na mateso katika maisha yetu. Na ndiyo Yesu anasema kama kweli leo haya anayafanya nimefanya katika kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu uko tayari. Kwa sababu kama isingekuwa ni ufalme wa Mungu, yani ufalme wa shetani, au unamsema mimi natoa ya kwa ajili nguvu ya Beelzebul, manake ufalme huo hauwezi ukasitirika, kwa sababu utakuwa unajifitini wenyewe kwa wenyewe. Na hapa tunakumbushwa pia tuache kuwahukumu watu kadri tunavyoona na kadri tunavyojisikia sisi. Yani usiwe ndicho, wewe usiwe kipimo cha ukweli, lakini ukweli huwa unasimama wenyewe. You cannot be the measure of truth, but the truth stands by itself. Na hiki ndio Yesu anachosema, angalieni kama haya anayafanya kwa kidole cha Mungu, basi juu ufalme wa Mungu uko tayari katikati yenu. Ndugu yangu, jisalimishe. Katika kujisalimisha Ndipo unapoiokoa roho na nafsi yako, ndipo unapokuwa kiroho na kimwili. Na hili zoezi sio la siku moja, anza leo, utaona furaha na Mungu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu na yetu yote, kujisalimisha sio tendo rahisi, lakini tujalie neema na baraka zako, tuendelee kujisalimisha kila siku ya maisha yetu, na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, abariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, usisahau ku-LIKE, ku-SHARE, ku-SUBSCRIBE na mwisho ku-COMMENT. Nikutakie siku njema ya Alhamisi na tuendelee kumega mkate pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.